Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, karibu tena katika darsa zetu mfululizo kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mfungaji pale ambapo muda utakapokuwa umekwisha ingia, akataka sasa kufungua kinywa, kipi akianze nacho? Wa an Salman ibn Amir ad-Dabbi radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kutoka kwa sahaba Salman ibn Amir ad-Dabbi anasema kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha aftara ahadukum, atakapotaka mmoja wenu kufuturu, kufungua kinywa, falyuftir ala tamrin, basi na afungue kinywa kwa tende, basi na afuturu kwa tende. Kisha akasema fa in lam yajid, ikiwa atakosa tende, falyuftir ala ma'in, basi na afuturu kwa maji, fa innahu tahurun, kwani hakika ya maji ni tahara. Mpenzi mtazamaji, kwa mujibu wa mafundisho, ama tende au maji. Miongoni mwa faida za tende, mwanadamu anapokaa zaidi ya masaa 12 pasina kula, ile njaa kali hutokana na kupungua kwa glucose katika mwili wake, na tende ni mmoja katika vichocheo vilivyo vizuri kabisa vya kurudisha sukari mwilini. Lakini pia miongoni mwa faida za tende katika kinywa cha mwanadamu anapokaa masaa zaidi ya 12 pasina kula kitu chochote, kuna bakteria ambao wanazalika katika kinywa. Tende ndiyo pekee yenye uwezo wa kuvimaliza bakteria wale. Ama maji, Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tukajalia kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.